Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea katika mtaa wa Ligula, kata Shangani, manispaa ya Mtwara Mikindani. Tukio kubwa lililotuleta hapa ni pale ambapo tumesikia mkazi wa mtaa huu imesemekana kwamba amefariki kwa kujinyonga, na hapa tumebahatika kuzungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo haya, walikuwa na haya ya kusema.
Nimeamka asubuhi, nimefanya kazi zangu. Kwa hiyo ikawa nimekaa pale nje na oshaosha vyombo, naona kuna harufu kali na inzi. Nikawa nashangaa humu ndani kuna nini? Halafu kizingatia kuna chumba cha pili ambacho kinatazamana macho na cha kwangu. Kuna feni leo karibia siku ya 4 na unguruma, tukashangaa hii feni mwenyewe ameondoka, feni ameacha oni. Sasa nikashangaa kuna nini? Baadaye nina harufu kali na inzi wanatoka. Kwa maamuzi yangu mimi nikatoka nje nikauliza wenzangu, jamani, ndani kuna inzi wakali wanatoka na kuna harufu kali, lakini nahisi sio panya. Nikasema ngoja, nikaambia wenzangu, tukaenda nyumba ya pili tukazima ngazi, nikapanda juu. Nikaweka ngazi ndani, nikapanda juu, nikachungulia. Nikiangalia kitandani hamna mtu. Ila nikiangalia pembeni nakuta kuna kitu kimesimama. Yaani shingo imelala hivi na ameshanyooka. Na juu kuna kamba ya neti amefungia imempita shingoni. Nikashuka nikamwambia wenzangu, jamani, mbona mtu yupo na amesimama lakini nahisi kama amekufa. Nikashuka. Mwenzangu naye akapanda, kaangalia, kweli akapanda, na mwenzangu watatu akapanda, akaona kweli. Tukatoka pale tukaamua tumfuate mwenyekiti ili tupate uhakika. Bahati nzuri tukaenda kwake mwenyekiti tukamkosa, alikuwa na safari zake ambazo siwezi nikazijua. Tukampigia simu akapatikana. Kwa mwenyekiti akafika, alipofika tukamuelezea, ndio tukaanza kusambaza sasa habari.
Kwa majina naitwa Mohamed Saidi Mwadili, ni mlinzi mkuu wa manispaa Mtwara Mikindani. Nimepokea taarifa za askari wangu, askari mgambo wangu ambaye namuongoza kwamba amekutwa chumbani kwake akiwa amejinyonga. Hizi taarifa nilizipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni moja ya mfanyakazi wangu bora sana ambaye tunapambana katika majukumu ya kimapato ya halmashauri na miundombinu mingi ya serikali. Nilikuwa namtegemea. Kwa nilipopata hizi taarifa nikajikuta siko sawa. Kwa hiyo nimefika eneo la tukio nimekuta mazingira sio rafiki.
Kwa tunaishi naye tu kawaida. Yaani kwa kifupi yule mwenzetu alijiweka tu mazingira kwake peke yake. Hana story na mtu mle ndani. Kwa hiyo na ndio maana watu tulikuwa tunashinda tukajua labda amesafiri. Kama angekuwa tunaishi naye vizuri asingetoka jamani nasafiri, tungejua amesafiri.
Mimi ni baba mwenye nyumba. Kwa hiyo hali hii mimi asubuhi nimeamuka, nimeenda zangu kwenye kazi zangu, baadaye ndio wakanipigia simu wapangaji, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi nilimuona baada ya siku 3 za nyuma. Sasa nidhani labda amesafiri ameenda kwao, maana ana kawaida akienda kwao aage. Kwa siku nikamuona aliniambia, maana kwa tunatania na yeye anapenda sana timu ya Simba. Akaniambia, mimi bwana kuna kitu kinanichanganya. Sasa huyu anakuwa na pressure sana. Sasa tukaona kama mazungumzo tu ya kawaida.
Na mimi kama mwenyekiti na wafanyakazi wenzake wa huko manispaa tunaendelea kufanya utaratibu wa mawasiliano na ndugu zake ili wafike hapa ikiwezekana. Watakapofika askari na daktari, chochote watakachokiamua basi, kama kukabidhiwa maiti kwa ndugu zake, basi mwili uchukuliwe waende wakazike.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi la mkoa wa Mtwara naye amethibitisha kutokea kwa tukio hili.
Wito kwa wananchi wenzangu ni kwamba bila shaka huyu kuna kitu kimemsakili katika maisha yake, katika roho yake. Kwa hiyo inapotokezea namna hiyo, mwanadamu ni vyema akawashirikisha watu wengine ili wakamshauri kuliko kujichukulia sheria mwenyewe sasa mikononi. Hapo amejichukulia sheria mikononi, akaona ajitundike ili pengine ni kutatua shida aliyokuwa nayo. Sasa shida haitatuliwi kwa kujiongezea shida. Lakini wito wa pili ni kwa majirani, kwamba basi wawe na kawaida asubuhi ya kibinadamu tu, tunasema ujirani mwema wa kuweza kujuana hali kabla kila mmoja hajatoka kwenye shughuli zake za kujitafutia riziki, kwa sababu huyu marehemu inaonekana amekufa karibuni siku mbili nyuma. Sasa kama ingelikuwa majirani zake wanaoishi kwenye nyumba moja wana kawaida ya kuulizana hali, siku moja tu ya kwanza ingejulikana kwa nini leo hajatoka.
Suzana Mwazembe, TBC2, Mtwara.